Matiang'i has today ordered for a dusk to dawn curfew in some parts of Lamu County for 30 days. The curfew takes effect immediately following the killing of 7 people in Widho area in what has been associated with terrorism and land issues. And as our coast-based reporter Tobias Chanji now reports, the government has also ordered for the mop-up of illegal arms in the areas mentioned.
On Monday, residents of Widho sublocation woke up to heart-wrenching information over the killing of 6 people by unknown persons who also torched their houses before disappearing into expansive Boni forest.
Na hii kitendo kilichofanyika usiku, kuna mmoja kwa jina huyu ambaye ameuawa hapa alishikwa jana mwendo wa saa 4 Kamau, na ripoti ikafikishwa police station Kibaoni, na OCS akapata hiyo ripoti, OB ikaandikwa, na yeye akasema ya kwamba warudi wananchi waje watafute, wakikosa ndio leo wapeleke ripoti.
Kulingana na vile ilivyo, tumesema hii ni uchunguzi ambao unafanyika, na uchunguzi unachukua yote ambayo yanawezekana. Unatafuta aspect hii ya mashamba, tafuta aspect ya ugaidi, unatafuta aspect ya siasa, unatafuta aspect ya uhasama kati ya jamii. Mimi na mtu tunaweza kuwa tumekosana.
Among those killed was a village elder who was slaughtered by assailants who also set his house on fire. The gang also attacked a local drinking den and killed a man and his workers.
Ni mapema sana bado kusema ati ni nini ilitendeka, lakini tunafuata hizo njia zote tuone ni gani kabisa itatuonyesha nini ilitendeka. Watu wametaja taja ardhi, wengine wametaja taja siasa, wengine wametaja taja kuna jamii ambazo zinakuwa targeted. So tunafuata hiyo yote tuhakikishe tu ndio mwisho, baada ya uchunguzi tujue tutafuata gani, na sio muda usio mbali tutakuwa tumejua ni pengine ni nini kilifanya hilo jambo lika.
And come Tuesday 5th, Interior Cabinet Secretary Dr. Fred Matiang'i imposed a dusk to dawn curfew in 4 divisions of Lamu West Sub-County. In Witu Division, areas such as Pandanguo and Binde Werinde, Witu and Hamasi locations will be affected. The directive will also cover Mpeketoni Division that has Bomani, Pongwe, Mpeketoni, Bahari and Mapenya locations. Hindi location in Lamu Central Sub-County will also be affected. The National Security Council has also directed the immediate deployment of multi-agency security team to mop up illegal firearms and activities in the affected areas. 9 people have so far been arrested. The CS has appealed to the residents in the affected areas to cooperate with the security agencies and pass vital information to the security to help in the fight against criminal activities in the area. Tobias Chanji, KTN News, Lamu County.
Circling back to politics.